What's good, what's good, what's good? My name is Ricky Kisalala San. Asante sana kwa kuwa umeweza kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Kawaida yangu mimi ni kukuletea habari zote ambazo zinahusu mastaa, yani zile za entertainment ambazo zinahusu mastaa, basi mimi nakuletea bila kujali kwamba ni muda gani au ni saa ngapi. Sisi tunakuletea habari zote za mastaa mbalimbali. Bwana, kuna habari ambayo nimepokea sasa hivi hapa, si nzuri, inamhusu mwanadada Wema Sepetu. Peji ya mwanadada Wema Sepetu imehakiwa au imedukuliwa, tunaweza tukasema hivyo, na watu ambao hawajafahamika mpaka sasa hivi. Na ukiangalia kwenye peji ya Instagram ya Wema Sepetu kwa sasa hivi anapostiwa tu matangazo, kitu ambacho hata mimi mwenyewe kimenishangaza. Hata ukiingia kwenye peji yake ya Instagram ukiandika Wema Sepetu utagundua kwamba yamepostiwa matangazo tu, alafu jamaa aliyehaki wa akaunti amefunga comment kwa sababu anaogopa yale maneno kutoka kwa mashabiki kutoka timu Wema. Kuna watu ambao wanahusisha swala la akaunti ya Wema kudukuliwa na bifu kati yake na Zari. Kumbuka kwamba Zari kwa sasa hivi hayuko vizuri na Diamond Platnumz, lakini kikubwa kinachosadikika kwamba ni baada ya Diamond kuonekana kiheng na Wema Sepetu. So inawezekana kwamba haka akawa ni team Zari au Zari ameweza kutafuta watu ambao wameihaki akaunti ya Wema Sepetu limradi tu kuweza kurudishana nyuma. Hatujui, hatuna uhakika kuhusu hilo, lakini taarifa ndio hiyo kwamba akaunti ya Wema Sepetu imechukuliwa na wadukuzi. Nitakupa habari kitu gani ambacho kinaendelea kuhusiana na issue hii nzima. Cha kufanya wewe ni subscribe tu hapa, tutakuletea habari zote, ubuyu wote sisi tutakuletea hapa bila kubagua, bila kujua ni nani.